Mzima.
Unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Ezekiel.
Bila shaka wewe ni mshabiki wa Yanga.
Ndio.
Mchezo umeuona, umeondoka na magoli 5. Leo mlikuwa pazuri upande gani mpaka mnafanikiwa kuondoka na magoli yote?
Kila idara tulikuwa nzuri.
Michezo iliyopita kuna namna mlikuwa hamtoi burudani kama hii. Unadhani nini ambacho kimepelekea leo mkatoa burudani ya uhakika namna hii?
Shida kubadilisha badilisha walimu. Ndio maana unaona mpira kama unashuka na unapanda.
Kuelekea tarehe 8, hii inatoa tafsiri gani kwa mpinzani wako?
Tarehe 8 Simba anapigwa.
Kwa sababu gani?
Sasa umeona mpira unachezwa?
Na yeye ni hatari lakini.
Sawa, lakini si unaona mwenyewe. Si ndio hatari zaidi. Yeye ni hatari, si hatari zaidi.
Kesho Simba ana mechi dhidi ya Azam. Unatarajia nini kwa wewe binafsi? Unatarajia tukiachana na ushabiki kiufundi?
Nataka tuwe draw tu.
Nataka atoe draw, lakini ukiangalia kwa timu zote mbili matokeo ya kiutabiri ya kiufundi unadhani yanaweza yakawa namna gani?
Mpira, mimi naona Azam anaga pinzani kwa Simba.
Lakini kwa upande wako na upinzani. Nini kinapelekea hiyo?
Sisi tuko bora zaidi.
Na bado hujakutana naye.
Na mimi nitamchapa tu yule.
Ni sahihi kusema kwamba mechi ya kesho inaenda kuamua kwamba bingwa ni nani?
Hapana, bado. Bado tukutane yeye na mimi, Simba na mimi.
Lakini kesho inatoa mwelekeo kwa kiasi fulani.
Bado. Bado.
Unawaambia nini wananchi wenzako, wana Yanga, kwa ushindi wa leo?
Nashukuru, tuombee Yanga warudi salama, tuendelee na mechi inakuja.
Asante sana. Fresh.